Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tunaendelea na sehemu ya pili ya somo letu linalosema imani ya Biblia. Sasa tumepita kwa kifupi sana kwa sehemu ya kwanza, tumeweza kuziona imani mbalimbali kwamba hazina uwezo wa kuleta matokeo au majibu ambayo tuyatakayo. Maana yake yale majibu ambayo unatamani yawe, sio kwamba hauna ule moyo wa imani, huna ile moyo wa imani. Kuna kitu kinaitwa moyo wa imani. Huu moyo wa imani unatokana nini? Unatokana na ile roho ya imani ndani yako. Sasa kwa sababu tunajifunza imani ya Biblia, unaenda kupata imani. Kuna wakati mwingine unajiuliza kwamba mimi sina imani, mimi sina imani, mbone siponi? Au mimi sina imani, mbone sipati majibu, mbone ninaomba, kwa nini ninafunga lakini bado sipati matokeo ambayo ninaotaka? Hebu kupitia somo hili sasa unakwenda kupata majibu kwa mapana ya habari ya imani. Amen. Tunakwenda kuangalia imani ya Biblia. Sababu sasa ya kuangalia imani hii, jambo la kwanza ni kuelewa jinsi utakavyoweza kuchukua vitu katika ulimwengu wa kiroho na kuleta katika ulimwengu wa asili au ulimwengu wa kuonekana kwa kimwili. Maana yake kuelewa jinsi utakavyoweza kuvichukua vitu, kuvitoa kwenye ulimwengu wa kiroho kuvileta kwenye ulimwengu wa kuonekana. Maana yake nini? Maana yake kwamba vitu kile ambacho unachokiomba, umekuwa unaomba, unafunga, unamwomba Mungu, unalia kwamba Mungu, ninahitaji moja mbili tatu, sasa lakini haupati. Sasa kitu ambacho kitakufanya sasa uelewe jinsi gani utakavyoweza kuvitoa vile vitu unavyoviomba kuvileta kwenye ulimwengu wa kuonekana. Sasa unawezaje kuvitoa? Ni kweli Mungu amekwisha kutenda, Mungu amekwisha kufanya mambo mengi sana. Watu ambayo tumekuwa tukimwomba Mungu, maana yake yeye amekwisha kufanya. Sasa nini kinachotakiwa? Maana yake unapaswa uwe na ile roho ya ile imani ili uweze kuvitoa vile vitu ambavyo tayari Mungu amekufanyia. Sasa somo hili ndio linaenda kukufanya uweze kuelewa. Jambo la pili, kuelewa jinsi Mungu ambavyo unaweza kufurahia vitu vinavyokuhusu wewe ambavyo tayari Mungu alisha kufanyia. Maana yake kuelewa jinsi Mungu amekwisha kufanyia vitu. Sasa utakavyofurahia vile vitu ambavyo tayari Mungu amevifanya. Mungu unasema mimi nataka mtoto, mimi nataka mtaji, mimi nataka biashara, mimi nataka uzao, mimi nataka kupona. Maana yake tayari Mungu amekwisha fanya. Ndio maana neno la Mungu nasema kwamba hata kabla hamjaomba yeye amekwisha kufanya. Kumbe kabla ukiwa hujaomba, maana yake yeye ameshafanya. Mungu anajua mahitaji, Mungu anajua unachokiomba, Mungu anajua unataka nini. Sasa ndio maana sasa kazi ya somo hili maana yake ni kuelewa namna gani sasa utakavyoweza kufurahia vile vitu ambavyo tayari Mungu amekupa. Amen. Ukisoma Biblia Waibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 13, sikiliza neno la Mungu linavyosema ili uweze kuelewa nini namaanisha kufurahia vile vitu ambavyo Mungu tayari amekwisha kufanyia. Hebu tusome Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wasijapozipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kuzifurahia, kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Unaweza kuona waliona zile ahadi wakazifurahia.
Sasa maana yake kwamba kazi ya somo hili litakufanya uanze kuona kile Mungu alichokifanya tayari, maana yake amekufanyia. Unaposema Mungu nahitaji kupona, Mungu nahitaji uniondolee ugonjwa, maana yake kabla ufahamu wako haujaona, hauwezi kupata majibu ya kile unachokitaka. Maana yake kazi ya imani, maana yake ni kukufanya uone kile Mungu tayari ameshakifanya kwako. Sema amen. Hiyo ni namba 2. Namba 3, kuelewa jinsi utakavyoishi juu ya matatizo yaliyopo hapa duniani. Maana yake kuelewa jinsi utakavyoweza kuishi juu ya matatizo. Sio kwamba matatizo hayapo, yapo. Watu wengine wanafikiria kwamba akiokoka maana yake hakuna matatizo. Maana yake ndio maana Yesu wakati anatuombea kwa Mungu alisema, Baba, siombi watoe, bali naomba walinde na yule mwovu. Sasa wewe ulioko mahali hapa, jinsi gani sasa somo hili litaweza kukusaidia kuelewa jinsi utakavyoweza kuishi juu ya matatizo yaliyoko hapa duniani. Matatizo gani? Ikiwepo magonjwa, ikiwepo mikopo, ikiwepo kwenye ndoa, ikiwepo kwenye afya, ikiwepo kwenye masuala ya kiuchumi, kimasuala ya kibiashara, kimasuala ya kilimo. Maana yake jinsi utakavyoweza kuishi juu ya yale matatizo, utakavyoweza kuyahimili, kuwa na mizizi juu ya yale matatizo, kuwa na msingi juu ya yale matatizo, kuwa na uimara. Hebu tusome katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 16. Neno la Mungu nasema, zaidi ya yote mkiisha kuitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Unaweza kuona zaidi ya yote mkiisha kuitwaa ngao ya imani. Sasa inahitaji imani. Pasipokuwa na imani, maana yake kwamba hutaweza kuhimili matatizo, hutaweza kuhimili. Kwa sasa ndio maana kupitia somo hili sasa, imani ya kibiblia ndio ina uwezo ya kukufanya wewe kuwa na uwezo wa kuhimili matatizo yaliyoko hapa duniani. Amen. Jambo la nne, kuelewa kwamba imani ni mlango katika maisha yako ya baadaye. Kwa wewe kujua, ili kwa wewe kuingia inatakiwa imani. Kwamba kuelewa kwamba imani ndio mlango. Imani ni mlango katika maisha yako ya baadaye kwa wewe kuingia. Kwa hiyo inatakiwa imani. Hebu tusome katika ile Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenyewe, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Unaweza kuona namna jinsi neno la Mungu linavyosema, analifurahia neno, nasikia raha. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema kwamba kuelewa kwamba imani ni mlango wa maisha yako ya baadaye kwa wewe kuingia. Kwa inatakiwa imani, maana yake kuingia. Unapozungumza kuingia, kwa mfano unaingia ndani yako, imani ndio mlango wa kuingilia mle ili kuyapata yale unayoyahitaji. Kwa hiyo pasipo imani, ule uvumilivu, ndio maana tukaambiwa mtafakarini Yesu.
Wa maungamo yetu. Maana yake kwamba yeye aliyeanzisha, Yesu alivumilia, Yesu alikutana na mapingamizi, Yesu alikutana na vitu, lakini akavumilia. Ile kupitia kuvumilia, ile imani yake ndiyo ikaleta matokeo. Hata wewe leo sisi tunamwamini Yesu, maana yake kwa sababu alivumilia yale mapingamizi. Kwa sisi ni matunda ya ile imani, sisi ni matokeo. Hata wewe unanisikiliza, wewe ni matokeo ya ile imani baada ya Yesu kuvumilia. Baada ya Yesu, maana yake ndiyo matokeo yakapatikana. Kwa hiyo sasa, ndani ya imani maana yake kuna matunda yake. Imani ina majibu yako. Sasa ndio maana utafakari, tafakarini Yesu alianzisha mwenye maungamo yetu. Umeona? Sasa ndio ujifunze uweze kuelewa. Unavyozungumza imani, maana yake ni mlango wa kuingilia kwenye yale mahitaji, ya kuingilia kwenye vile vitu unavyovitaka. Pasipo imani, maana yake hutaweza kuingia kuyafikia yale mambo unayoyahitaji. Navyozungumza mlango, kwa wewe nikupe mfano. Unaweza kuona ndani ya chumba chako umeweka vitu ndani, umeweka kitanda, umeweka meza, umeweka nini ndani au ya nyumba yako. Unapofungua mlango unakutana na vile vitu ulivyoviweka ndani. Sawa na imani. Imani maana yake sawa, kuna chumba, kuna vitu vile unavyovitaka. Unaitaka mtoto, unaitaka uzao, unaitaka biashara, unaitaka pesa, unaitaka elimu, unataka afya, viko kama kwenye chumba. Sasa ili uweze kuvifikia vinahitaji imani ili uende ukavichukue. Sasa ndio maana sasa pasipo hii maana yake kwamba hutaweza kupata. Kwa hiyo imani ni mlango. Hilo jambo la nne. Kwa hata kama kuna mambo makuu Mungu amekuonyesha mbele yako, inatakiwa imani ili uweze kuchukua vile vitu. Hata watu wengi sana wanaonyeshwa, wengine wanaonyeshwa kwenye ndoto, wengine wanaonyeshwa kwa njia ya maono, wengine wanaonyeshwa vitu. Sasa hata kama Mungu amekuonyesha vile vitu, amekuonyesha baadaye, kwa inahitaji imani. Mwangalie nani? Ibrahimu. Ibrahimu alionyeshwa na Mungu kwamba Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nenda mpaka nchi ambayo nitakao kuonyesha. Sasa maana yake anaenda, maana yake ameonyeshwa. Pasipo imani asingeweza Ibrahimu kufanikiwa. Kwa kumbe tunahitaji imani. Hata kama Mungu amekuonyesha wewe utapona, amekuonyesha wewe ni mzima, amekuonyesha wewe na afya. Sasa inahitaji imani ili uweze kufikia vile vitu ambavyo Mungu amekuonyesha. Iwapo imani yako haipo kwenye sehemu yake, ndipo adui zako watafanikiwa juu ya maisha yako. Kwa kama imani haipo kwenye nafasi yake, maadui zako watafanikiwa. Imani ndiyo itakufanya ushinde juu ya nguvu za magonjwa, umaskini, mapepo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona imani ni ya muhimu. Mungu akubariki. Ni sehemu ya pili ya somo letu. Fuatilia sehemu ya tatu ya somo, linakwenda kukufungua, kukuacha huru. Kwa majina naitwa Aposto na mwalimu wa neno la Mungu Jeremia Joseph Mwanundushi. Tuko Arusha kwa Morombo, karibu na kituo cha polisi, tuko jirani kabisa mahali hapo. Karibu sana na Mungu akubariki.